Na mengi zaidi ya hapo, nataka niite Mama Aisha aendelee. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Owen Baya. Najua mimi si Mwanglikana, lakini ile kanisa kubwa inayojengwa pale sidhani kama huyu Owen ashafanya jambo, manake mimi nimenunua pila pale, kuna jengwa huko, na wewe sijasikia maneno yako yakitajwa. Kwa hivyo changamka, uhakikishe kwamba unatajwa huko, kwa sababu mimi natajwa huko. Haya, nataka niseme hivi kwa kuanza machache tu, mimi nitazungumzia maneno matatu. La kwanza, huyu mchungaji anaitwa Neema Mwaipopo kutoka Tanzania, ambaye amekuja hapa leo akatuimbia Raha Jipe Mwenyewe. Kuna wimbo mwingine aliimba, na kwa sababu hiyo nimemkumbuka naibu wa rais, ya kwamba Mungu kama anakukumbuka katika taifa letu la Kenya, yule mtu anayedharauliwa kabisa, then amemtumia mtumishi wake naibu wa rais kukumbuka yule mtu wa chini kabisa ambaye watu wengine wanamuona ni takataka. Na Neema akaimba akasema, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Kwa hivyo Mungu aliye mbinguni kama anakutambua na amemtumia mtumishi wake naibu wa rais kukutambua, wewe usihofu. Wale wengine wataongea, lakini kumbuka ni ahadi ya kwamba Mungu aliye mbinguni anakutambua. Kwa hivyo mimi nataka niwatie nguvu na nimuombee sana naibu wa rais ya kwamba yale mengi mazuri unaoyatenda watu wanahofia sana, wanahofia sana na watatafuta kila njia, lakini nataka pia mimi nikutie nguvu kwamba utasimama. Na unajua sisi hatutawafukuza, tuko nao naibu wa rais. Na ndio maana pia Biblia inatufunza katika Mathayo 13:30 ya kwamba tuziache magugu na ngano zikuwe pamoja. Alafu Mungu ataamrisha magugu kwanza yachukuliwe, yafungwe fungwe, yaende yakatiwe moto, alafu tuvune ngano tuweke katika gala lake. Kwa hivyo hapa hapa katika nchi tushajua magugu hata kabla siku ya mavuno. Tunangoja tu wakati mwafaka wa Mungu atakapoamrisha, yatafungwa fungwa na yataenda kutiwa moto. Kwa hivyo tuyaache yakuwe pamoja. Naibu wa rais hapo, waganga humo, kila mtu. Lakini wakati wa Mungu unakuja na itadhihirika sio mbali. Nataka niseme hivi, hapa katika nchi yetu ya Kenya kuna mjadala ambao unaendelea, ambao uliacha vitu vyote vya maana ambavyo vingeweza kusaidia vijana wetu katika taifa letu la Kenya, miundo misingi, maisha thabiti, lakini vikakunjwa kunjwa vikawekwa kando, na mjadala unaoendelea ni wa kutafutia kazi wazee wawili ama watu fulani. Tumefika katika mjadala ambao hivi sasa taifa letu linaenda kuibadilisha katiba, si kwa sababu ya Mkenya, lakini kwa sababu ya watu wawili binafsi ambao wameshikana ili sisi tukaweze kutumika kuwafanyia wanachokitaka. Sasa mjadala ukasonga chini, ukaja kwa MCAs wetu. Mimi nataka kuwaambia ma MCAs, kwa sababu hii katiba inaenda kubadilishwa na kwa sababu ni maslahi ya watu binafsi wachoyo wachache ama wawili, hata nyinyi ma MCAs nataka niwaambie mtumie hiyo opportunity, hata nyinyi mjitafutie. Sisi Wakenya tutajua vile tutakavyo deal na wao, lakini nyinyi ma MCAs mjitafutie. La kwanza, juzi mlikuwa mna shout pale car grant, car grant, car grants. Sisi hatuna shida na nyinyi kupata car grants, lakini kwa nini miaka yote isifanyike ije ifanyike leo? Kwa sababu munaambiwa mupitishe BBI ndio mupate car grants. Sisi hiyo hatuna shida naye, manake nasikia pesa zishapangwa, na sisi wananchi wa kawaida hatukupewa nyingi, lakini tumepangiwa 100,000 moja. Wakishamaliza huko na sisi tuje tupate 100,000 moja tupitishe, si ndio? Kwa hivyo tusipopata 100,000 moja, hiyo ni kusema nini? Tunaangusha.
Si ndio eh? Kwa hivyo tutulie, time yetu inakuja. Lakini nataka niwaambie ma MCAs, na nataka niongee na ma MCAs wa Kilifi ya kwamba kama hii sheria inaenda kubadilishwa kuwafaidi hawa watu wawili katika taifa zima hili, nyinyi pia museme hivi. 2016 pale bungeni sisi tulipitisha sheria ya kwamba ikifika 2022 hakuna MCA yoyote ambaye atavai katika hiyo position ya MCA kama hana degree from a recognized university. Na mimi nasema kwa sababu ya Kilifi County. Kilifi County, out of 54 MCAs, only 2 are graduates. Sasa nataka muanze kuwaambia your second irreducible minimum. Watoe hicho kipengee huko wakiweke kwa katiba kwamba hayo hayatakuwa. Maana naona mwapitisha na mtaenda nyumbani. Mnakalakanga chongo mufukulile azima. Tuelewana? Kwa hivyo anzeni sasa hiyo ya pili, car grant ishaenda, hii nayo iongezeni ma MCAs. Maana mnajifanya fanya digrii hamuna, na hiyo inakuja. Kwa hivyo mimi nishawaambia, nimewashachochea kingine hapo. Mule nao hao. Wakipata nyinyi mnapata. Sisi tuwangoja kwanza mzozane nyinyi na wao. Alafu sisi tunawangoja huku. La mwisho, nataka kwanza mimi binafsi nilaani vikali sana matamshi ya Mheshimiwa Junet kwa Isaac Mwaura. Nataka nimwambie Junet, katika hii dunia hujafa hujaumbika. Na hakuna aliyeandika barua kumwambia Mungu niumbe style hii. Hakuna. Na tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hivyo kama wewe unaona unaweza kusimama mbele ya halaiki na useme maneno ya kukejeli ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu katika taifa letu la Kenya, nataka nikwambie Junet, Mungu wa mbinguni halali, na wale waliosema malipo ni hapa hapa duniani, Junet, kabla hujafa yatakukuta. Na niwatahadharishe wa Kenya ya kwamba hata kama Raila Odinga anataka uongozi, watakao kuwa kwanza watakao kuwa disadvantaged kwa njia yoyote ile akichukua uongozi, wa kwanza katika nchi yetu ya Kenya ni ndugu zetu wanaoishi na ulemavu. Imedhihirika wazi kwamba hana hisia, haogopi, hajali mtu yoyote katika nchi yetu ya Kenya. Poleni sana ndugu zetu mnaoishi na ulemavu, tunawatambua na tunawajali na tutazidi kuwatetea na kusimama nanyi. Na nina imani Mheshimiwa Naibu wa Rais atakapochukua uongozi huu, mtakuwa mmepata bega la kutegemea, maana anawajali. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Nataka niwape moyo ndugu zangu ya kwamba kwanza, number 1, tunasikia kupata nguvu sana kwa sababu kanisa limesimama na naibu wa rais, na sisi tumesimama na naibu wa rais. Tutakushikilia na tutazidi kukuombea kama tulivyoambiwa, wawili watatu wanapokuja kwa moja na kumuuliza Mungu chochote, hilo jambo litafanyika. Mama Rachel tunajua ni muombaji, na sisi mtuona hivi, lakini wengine tuna upako. Hey, tukianza hamutatuweza. Haleluya. Haya, kwa hivyo nataka sasa kwa heshima zote basi kanisa tusimame na tumkaribishe naibu wa rais akaweze kuongea nasi katika Bwana. Asante sana naibu wa rais, karibu.